Your Excellency, tuna sehemu ya uzinduzi rasmi almaarufu groundbreaking, kielekea sasa kwenye excavator ili kuweza kuzindua rasmi groundbreaking ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwenye excavator ili kuweza kuichimba ardhi, ishara tosha kwamba groundbreaking hatimaye imefanyika kwa ujenzi rasmi, ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Ndio huyo sasa Mheshimiwa Rais, operator shupavu akielekea sasa ameweza kupanda juu ya excavator tayari sasa kuichimba ardhi ili kuweza kuzindua rasmi ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Wananchi tuwe tayari sasa kumpigia makofi Mheshimiwa Rais. Ndio huyo operator shupavu, ndio huyo sasa anachimba. Ehe, imechimbwa, ishara tosha kwamba sasa ujenzi wa Muhuru Bay Pier umeanza rasmi. Makofi mazuri wananchi kwa Mheshimiwa Rais. Hatimaye sasa groundbreaking imefanyika rasmi, na sasa akiwa ametoa idhini tosha kwamba ujenzi wa Muhuru Bay Pier uanze kuanzishwa rasmi, na kisha akirudisha lile jembe chini na kuchimba tena. Operator hodari, mjenzi hodari, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi mazuri wananchi, groundbreaking ikifanyika rasmi ili kuanza ujenzi rasmi Muhuru Bay Pier. Thank you, Your Excellency. Makofi mazuri tafadhali wananchi.
Hapa unadaiwa karibu 700,000.
Rais wetu operator hodari, mjenzi hodari, hatimaye sasa
Ulikuwa na 303.
ndio hiyo bado akiliweka lile jembe chini na kukamilisha rasmi groundbreaking. Makofi tena wananchi kwa kazi nzuri iliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais. Thank you, Your Excellency. Sasa tunaelekea kwenye sehemu ya mazungumzo na viongozi.
Yaani leo mimi nimefika hapa watu wa Muhuru, na nimefurahi sana mmenikaribisha hapa tena. Nyinyi mnajua watu wa Muhuru, nyinyi mnajua mimi nilikuja hapa siku ya kuomba kura na mlinikaribisha. Mimi nasema asante sana, ndio. Na nyinyi pia mlinipatia kura kidogo. Nimekuja kusema shukurani kwa hiyo kura kidogo mlinipatia, ndio. Mnajua Biblia inasema ukiwa mwenye shukurani kwa kidogo uko na nafasi ya kuongezewa, si namna hiyo? Basi mimi kuna kazi tano mimi nimekuja hapa leo. Sawa sawa. Hii loudspeaker haisikiki bana. Kuna kazi safari tano mimi nimekujia hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Migori County ikiwemo Muhuru. Sawa. Leo mimi nimekuja pale na tumeanzisha mradi mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Migori County. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa 1.9 billion ya kuunganisha manyumba ya wananchi 25,000 hapa Migori. Kwa sababu wakati nilikuja hapa mliniambia ya kwamba manyumba zenu hazina stima ya kutosha. Ni kweli ama si ukweli? Sasa basi, huyu mjumbe wenu Tom Odege alikuja akaniambia ya kwamba wakati nitapanga kuja mambo ya maendeleo ya huku kwenu, lazima nikuje hapa Muhuru, si ndio? Na katika hiyo mpango ya kuunganisha stima tumekubaliana na wabunge wote, watatuonyesha mahali ambapo stima haijafika, kijiji ambayo haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko. Hatutaki stima iwe starehe ya matajiri, tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nimekuja hapa. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya uvuvi. Hii ziwa letu la Victoria hii iko na rasilimali nyingi, lakini lazima tuwe na vifaa ambayo itasaidia wavuvi wetu. Na ndio leo mimi nimefika hapa ili tuweze kutengeneza hii paya ambayo ilikwama zamani. Serikali ya Kenya, mnanielewa jameni? Hapa tuko leo na Managing Director wa Kenya Ports Authority, na nimetoa amri ya kwamba hii paya tuweke milioni 200 na kuitengeneza kwa manufaa ya wananchi wa hapa Muhuru. Wawinjore, mnanielewa? Na hiyo kazi inaanza leo. Hiyo kazi inaanza leo. Na hawa watu kabla ya Disemba mwaka huu, mimi nakuja kufungua hii paya ikiwa imekuwa tayari kwa manufaa ya wavuvi na kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Jambo la tatu, wakati nilisimama pale muliniambia ya kwamba hamuna soko. Sawa sawa. Sasa nimetoa pesa ya serikali milioni 50 mjengewe soko hapa Muhuru. Na huyu Tom Odege atafuatana na waziri wangu wa mambo ya housing. Tayari tutatangaza hiyo soko yenu na tutajenga modern market hapa Muhuru, Muweze kufanya biashara mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna heshima, mahali kuna vyoo, mahali kuna maji na mahali kuna stima. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile vile nataka mnisikize kwa makini. Nyinyi wavuvi, hii ni sehemu ya uvuvi katika sehemu hii ya Kenya, si ni kweli? Sasa tumekubaliana ya kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki. Hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni, sikizeni watu wa Muhuru. Mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa, na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki, samaki hapa isiharibike. Tunataka samaki hapa ikifika ifanyiwe processing, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio ituletee chakula na ituondolee ile matatizo ya samaki kuharibika. Muhuru hoye! Muhuru hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hiyo kazi yote nimesema, kazi hii ya paya, kazi hiyo ya soko, kazi hiyo ya fish landing site itakamilika by December. Mimi nitarudi hapa kuzifungua zikiwa tayari zote. Wawinjore, Wawinjore, tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile mimi mumeniambia ya kwamba mko na shule yenu hapa, hii mixed inaitwa Senya Senye, hiyo Senye. Wale watoto wa pale wameniambia ya kwamba nyinyi mumesema tuwanunulie basi, si ndio? Na nimekubali hiyo basi. Nitatuma huyu ndugu yangu Mheshimiwa Tom Odege alete hiyo basi. Sawa sawa, tumekubaliana jameni. Mimi nataka niwaeleze ya mwisho ni ile ya muhimu zaidi. Wakati nilisimama pale, mimi niliwaahidi Mungu akinijalia na nikipata kuwa rais wa Kenya, hii barabara yenu ya kutoka Muhuru hapa kwenda mpaka Masara nitatengeneza. Tumeelewana? Basi watu wa Muhuru, mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi leo nimekuja hapa na watu wa Kenha, na niko hapa na waziri pia wa mambo ya pesa, anaitwa John Mbadi, na nimemwambia John Mbadi, hii barabara hii, hata heri barabara ingine yote ikose pesa, lakini hii barabara ya Muhuru lazima itengenezwe jameni, ndio? Kwa sababu unajua watu wa Muhuru Bay, si namna hiyo? Si mnajua Waswahili wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni si ni kulipa. Si nilisimama hapo kwa soko, si niliwaambia nitatengeneza hii barabara kwa mapenzi ya Mungu? Sasa leo mimi nimefika. Sawa sawa. Hiyo barabara sasa tumeweka kwa budget na kandarasi itatangazwa hivi karibuni, na mimi nitarudi hapa Disemba kuona mahali hiyo barabara itakuwa imefika. Muhuru hoye! Muhuru hoye!
Mimi nataka niwaambie watu wa Muhuru, hii sehemu kwa sababu iko kando ilisahaulika siku mingi, na mimi nataka niwaambie ya kwamba mimi sitakubali tena Mihuru na kona hii iwachwe nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Muhuru, mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe. Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki, tukomeshe migawanyiko, tuungane ndio tuweze kujenga taifa hii kwa usawa. Watu wa Mihuru, mimi nawauliza, iko makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa tukikomesha ukabila? Kuna makosa tukikomesha chuki? Mimi nawaambia jameni, kwa mapenzi ya Mungu, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote wako tayari tuunganishe Kenya, tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Migori hoye! Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo? Munasema tuendelee na maendeleo? Ukabila tupunguze, ukabila tukomeshe, chuki tuwache, migawanyiko tuwache. Munasema tuungane. Tunaungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Sisi kwa pamoja tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niulize wale watu wa must go, mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini? Sisi tunaunganisha stima kwa Wakenya, mpango yenu ni gani? Sisi tuko na affordable housing na markets tunajenga, mpango yenu ni gani? Sisi tunapanga mambo ya SHA na kuhakikisha wananchi wote wanapata bima ya afya ya Wakenya wote. Wakenya wanataka kujua mpango yenu ni gani. Wacheni kuzembea. Tumepanga ya kwamba vijana wapate ajira kwa mambo ya affordable housing, wapate ajira kwa digital jobs, wapate ajira kwa export of labor. Tunataka kujua mpango yenu ni gani. Must go haitoshi, must go si sera bwana. Jipangeni vizuri, hata tutawasambaratisha mapema na mchana. Tumekubaliana watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Mihuru hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi, tujenge barabara, tujenge ipaya, tuweke fish landing site, Tusomeshe watoto wetu, tuunganishe stima, Kenya isonge mbele. Hebu nione wale wanasema Kenya isonge mbele, isonge mbele. Basi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu gavana wa hapa Migori, Ochilo Ayacko, atusalimie.
Jomiuru untie. Fwane uru kurwako welo gi te kendo urwako rais ma Kenya. Jomiuru mor. Jomiuru wil. Chak ufwaye badu kuil adieri ane badu duto. Hao watu wa Muhuru wamesubiri miaka nenda miaka rudi, rais wowote hajawatembelea hapa. Wewe ndiyo rais wa kwanza na bendera mbili kwa gari na helikopta mingi kufika hapa. Amefika ama hajafika? Na unajua watu wa kwetu husema wewe ukitaka samaki unaingia kwa maji unaipata. Rais wetu anatupenda, amekuja ametutafuta, situmkaribishe sisi zote. Mimi kama gavana wenyu tunashirikiana nao viongozi wote, wabunge wakiwa ndani, wengine wale wameteuliwa wakiwa ndani. Tulimtembelea rais tukamuomba aje hapa, amefika ama hajafika? Ochopo kose okochopo? Ne wawinjore jotelo ma Migori ni wan jo Kenya, wan jo Migori, wariwre wadhi wawuo gosiepwa Dr. William Samoei Ruto. Ne osiepwa ni nosewuoyo gi Raila Amolo Odinga. Ma Raila okoni tich otire, tire kose ok tire? Ber kose ok ber? Vile naona mambo inaendelea, rais, wewe tembea tu hapa Muhuru na tembea kila sehemu hapa Migori na itakuwa sawa sawa. Zile vitu tulimuomba kwa State House, hizo mabarabara ndio hizo anatangaza, hata hizi soko ndio hizo anatangaza, na kuna mradi mingi mahali tuko hapa inatakikana iwe ardhi ya county. Mimi kama gavana, mimi nimetoa hii ardhi ili tuwe hapa na port. Si mtushangilie sisi? Wachiwo lobni kanitiere ng'ama nigi shida moro to bi omanywa ka mondo mago timbe. Atieko kawacho niya, mnaona vile rais anafanya kazi, akiendelea hivi na ile urafiki ya baba 2027 itakuwaje? Sema kwa sauti, itakuwaje? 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 Ambia Riggy G na ile kikundi ya majambazi wachunge sana.
Haya, niko na waziri wetu ambaye atanisaidia sasa kuunganisha stima, Opiyo Wandayi.
Haya, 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 haya. Muhuru oye! Muhuru oye! Mheshimiwa Rais, unajua hapa Muhuru bibi yangu amezaliwa hapa. Kwa sababu ya hayo mimi leo nimekuja hapa kutoa hakikisho ya kwamba ile mpangilio ya stima Mheshimiwa Rais ameongea juu yake, mimi nitahakikisha ikifika mwezi wa Disemba kila kijiji itakuwa na stima katika hii Muhuru, katika hii Muhuru. Lakini la muhimu zaidi, sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi kama jamii ya Wajaluo tumeona serikali mingi tangu tupate uhuru, lakini ile serikali ambayo inajali maslahi ya jamii ya Wajaluo ni hii ya Mheshimiwa William Ruto. Wangapi wamekubali ya kwamba Mheshimiwa Ruto anastahili apewe support kamili? Hata wakati kura itakapofika, sisi watu wa Muhuru, watu wa Migori, watu wa Siaya, watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay, kura yote iende wapi? Iende wapi? Asanteni sana.
Haya, tuko na mama wetu wa kaunti.
Jonyatika untie? Untie? Urwako rais? Ero uru kamano. Wabiro ka kawuono mondo wanyisu gik mane wadhi kwayo rais State House manoyie mondo otimnwa. Mtukufu Rais, nakushukuru sana tulivyokuja kuomba masoko Niliomba soko ya Nyatike Makalda Center na umetupatia, inaanza kujengwa mwezi huu. Tunasema kama watu wa Nyatike asante. Ya pili, mtukufu Rais, hapa Nyatike sisi ni miners, tunafanya biashara ya copper na gold. Mtukufu Rais, wakati unatuma Mheshimiwa Joho kuja hapa, tafadhali tufungulie copper na mining, tufanyie amnesty. Hatuna pesa ya kukata license, watu wetu waweze kufanya biashara ya gold bila kusumbuliwa. Ukitufanyia hiyo, mtukufu Rais, umesolve problem yetu mpaka ya school fees na malazi na kila kitu. Ya mwisho, mtukufu Rais, wakati ulishikana na baba tulisema hiyo ndio mwendo na sisi tunakusupport na tutakuwa na wewe. Wale wanajipanga wajipange, wakuja wang'ang'anie women rep. Presidency imeenda. Asanteni.
Haya, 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 haya. Muhuru oye! Muhuru oye! Mheshimiwa Rais, hapa Muhuru hawa ni Wasuba, Wasuba wa Muhuru wa Mjamoni na Wajaluo wa Muhuru wa Mjamoni. Mimi nataka tu kusema kitu moja. Wakati viongozi wa Migori walikuja kuona rais, wakakaa chini wakakubaliana kwa maneno ya maendeleo. Mimi nikaitwa na rais, nikaambiwa lazima niweke pesa. Kwa hivyo ninataka niwahakikishie barabara ya kutoka Muhuru kuenda kule Masara iko pesa imewekwa tayari. Haya, haya, unaniambia niangalie huku. Barabara ya kwenda Masara pesa imewekwa, itaanzwa hapa hapa Muhuru ikienda huko. Ya mwisho, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati Mheshimiwa Rais alichukua sword, ile kisu, siku ile aliapishwa kama rais wa Kenya, alipewa sword, kisu ya kufanya vitu viwili. Ya kwanza ni kulinda nchi, ya pili ni kugawanya rasilimali ya Kenya, kila sehemu ipate mali yake. Na kwa hiyo kazi ameniita nimsaidie kushika hiyo kisu, akisema Mbadi kata hii iende Muhuru, ninakata. Mbadi kata hii iende Homa Bay, ninakata. Kata hii iende North Eastern, ninakata. Mnataka niwache hiyo kazi? Niendelee? Niendelee? Wangazi wanasema niendelee na hiyo kazi, nisaidie Rais Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa. Si huyu John Mbadi ndio waziri wa pesa? Si yeye ndio nimekaribisha yeye anishikie kisu ya kukata maneno ile ya Muhuru ifike. Sasa ati kuna mtu anamwambia huyu John Mbadi awache kunisaidia kukata ile cake mupate, ati aende maandamano. Mnataka huyu aende maandamano? Si hiyo ni ukumbavu? Haya, niko hapa na seneta wetu Eddie Oketch.
Haya haya, Muhuru oye! Muhuru oye! Miau dakika achiel akwa rais gik moko madongo dongo kaka sok kamano. Bwana Rais, kama senator wa Migori County, hawa ndio watu ambao wameniemploy kazi. Kwa hivyo nikikuja penye wako, kuna watu wengine ambao nasumbua, lazima niseme ama namna gani? Bwana Rais, hapa kwetu kama wavuvi, Waganda wanatusumbua hapa kidogo. Waganda wanatusumbua hapa kidogo. Tena wanasumbua watu wetu sana, Bwana Rais. Bwana Rais, Waganda wanasumbua watu wetu hapa sana. Tukiingia hapa kwenda kuvua, wanatusumbua. Tunaomba Bwana Rais, kwa ile sword yako utusaidie kustop hawa watu ili hata pale Migingo twende kwa watu wetu pale. Ya pili, Bwana Rais, umeongelea hii barabara ya Muhuru. Hii barabara ya Muhuru ilikwamia kule Suna West. Na kuomba Bwana Rais kwa niaba ya watu wa Muhuru kwamba kontrakta akikuja hapa aanzie huku chini ndiye aende juu. Hiyo barabara ianzie huku Muhuru ikienda juu.
Ya mwisho Bwana Rais, hapa kwetu kama wavuvi tunaomba kwamba Bwana Rais, siku hizi ukienda Homa Bay kuna fish cages mzuri mzuri. Wakati watu wengine wanaenda kule kwa na kwenda kuvua kule, naomba Bwana Rais kwamba wengine ambao na entrepreneur tuwasaidie wakuwe na cages hapa, tuwawekee pesa ile ya SACCOS, watengeneze cages hapa wapate mapato mazuri. Asante sana Bwana Rais.
Oho atakuja hapa, nitamwambia akuje na mambo ya cages ya watu wa hapa Muhuru. Bas, tuko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Odege, Tom Odege, mbunge wetu wa Nyatike.
Untie. Jonyatike umor. Jonyatike urwako wendo. Dak awinje sigalagala mirwako go wendo. Erokamano. Your Excellency, sir, today me as the MP of the area, allow me first to welcome you into Nyatike. My second word to you, Your Excellency, everything I presented to you in State House, you have delivered. And on behalf of my people, allow me to thank you sincerely for what you have done for us today. Number two, Your Excellency, you'll allow me to add only one thing plus a half. That one thing is this. Nyatike is the largest sub-county in Migori County, with no referral hospital. In Nyatike, even cesarean section ya wanawake, hakuna hospitali hata moja tunafanya. And from Sori Karunga Golomuok to Migori is 70 kilometers. From Muhuru to Migori is 56 kilometers. I'm humbly requesting you on behalf of people of Nyatike, promote for us one facility into a level 4 hospital so that we can save these ladies. My last appeal, because of time. Today, as I was consulting with the people of Muhuru, they asked me politely, please consider for us our only brigadier apate kazi. Hiyo nimeombwa na watu wa Muhuru, ukitusaidia hiyo tutashukuru Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, niko na Chief Whip Mheshimiwa Osoro, mbunge wa kutoka hapa Kisii.
Aya, Nyatike oye! Nyatike hamjambo. Mimi leo nimekuja kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyanza Region. Amewakumbuka njia nyingi sana. That for the first time tuko na Treasury CS anaitwa John Mbadi. For the first time tena tumerudi kupata Energy CS. Na niliwaeleza ya kwamba wanapopanga mipango ya Kenya wakumbuke ya kwamba charity begins at home, wajenge nyumbani pia sana sana. Ya pili, niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Waachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, kama baba hajasema na kama Ruto hajasema, tunawaambia ng'oo.
Haya, niko na mbunge wetu Bwana Masara, 1 minute, alafu bwana 1 minute.
Ha! Jomiuru untie, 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 untie. Ah, mi ada wacho ne jomiuru niya. Ng'ama ne nyalo thago President William Ruto en Raila Amolo Odinga kende. Ng'ata ng'ata mawuoyo kocha, hizo ni punda, tunajua farasi ni nani. Mogik, wacha niwaambie hivi, Mheshimiwa Rais, hawa Wasuba Tunataka next time ukirudi, kuna wazee wa Suba hapa watambulike, wapewe shrine yao vile vile, ili Usuba iendelee. Nimesema ama sijasema? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Mark Nyamita, mbunge wa Uriri.
Muhuru oye! Muhuru oye! Udhi nade Kanea? Your Excellency, mimi sitaki kukupotezea wakati kwa sababu tunaenda kwangu. Wakati utakuwa umemaliza mambo ya paya hapa na pale landing site, sorry, na mimi naona watu wa KPA wako hapa. Mtukufu Rais, tuletee feri. Feri hawa wakipanda hapa inaweza enda Muhuru, iingie Homa Bay, inapeleka mpaka watu Kisumu. Kwa wengine wakiingia kwa barabara, wengine wanaingia kwa maji, ama namna gani? Lakini sisi tunakuhakikishia vile tuko hapa Migori na vile wewe unapenda mambo ya maendeleo, tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, liwe liwalo mpaka 2032. Donge kamano jodalawa abro chano mara mondo aduogi. Erokamano.
Hapa Bwana Spika, mpigeni makofi. Honorable Lawi, mpigeni makofi. Mheshimiwa Omamba, mpigeni makofi. Mheshimiwa Mjungu, mpigeni makofi. Mheshimiwa Ukwanyo, mpigeni makofi. Mheshimiwa Ombonya, mpigeni makofi. Niko na mbunge Robi kutoka kule Kuria, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa kutoka